Haijawahi kutokea duniani mwanadamu akaenda uwanjani matokeo yote akamfurahisha. Kesho itakuwa mara ya kwanza. Yaani kesho mimi wakifunga Mai wetu nitafurahi, akifunga Azam nitafurahi. Yaani nitakuwa nafurahia kila jambo kesho kwa sababu kila jambo lina faida nalo. Kwa hiyo kesho nakwenda na niwaambie mwenyekiti nakuja kufurahia mpira. Kila tukio mimi nitashangilia. Akifunga huyu nitashangilia, akifunga huyu nitashangilia, sare nitashangilia. Yote hayanihusu haya.
Lakini unatamani nani zaidi?
Kwa kutamani zaidi binafsi sitaki mtu mwingine amguse Mai wangu. Kwa hiyo mbona mnafurahia? Sitaki mtu mwingine amguse Mai wangu. Ikiwezekana aachwe mpaka msimu ujao. Kwa hiyo kama Azam atafanikiwa kuto kumgusa Mai wangu nitafurahi zaidi kwa sababu sitaki mtu mwingine amsumbue sumbue. Nishamalizana naye mimi, imetosha.
Okay. Lakini pia tuliona Pacome hakumaliza leo dakika 90.
Yes, Pacome ndo mchezaji kwenye majeruhi anarudi kwenye timu hivyo.
Performance yake.
Unaanza kidogo kidogo, alitokea kutokea sub mechi mbili, leo kaanza kacha dakika 60.